Klabu ya Manchester City ilikuwa ndio klabu kubwa ya mwisho kuishuhudia ikishuka daraja msimu wa 2000 2001. Manchester City aliteremka daraja, lakini TOTTENHAM HOTSPUR inakwenda kuwa timu kubwa nyingine ambayo itashuka daraja, licha kwamba pia Aston Villa 2015 na 16 akiwa na alama 17 akimaliza nafasi ya mwisho kwenye msimamo, pia alishuka daraja, ni miongoni mwa timu kubwa pia. So TOTTENHAM HOTSPUR mara baada ya misimu 48 wakishika nafasi ya tano kwa kuwa wamekaa misimu mingi zaidi ya ligi pale nchini Uingereza. Nafasi ya tano inashikiliwa na wao misimu 48, lakini nafasi ya nne ni vijana wa Manchester United misimu 51, nafasi ya tatu ni Majogoo ya Jiji Liverpool misimu 64, huku nafasi ya pili ikishikwa na Everton misimu 72 tangu walipopanda 1954, waliposhuka daraja 1950 51, basi walikuwa hawajashuka daraja tena tangu 1954 mpaka leo tunazungumza. Everton nafasi ya pili misimu 72 na nafasi ya kwanza ni Arsenal the Gunners misimu 100, si mchezo, ya ligi pale nchini Uingereza. Na nikisema ligi pale nchini Uingereza namaanisha top flight ya English football, nikiwa na maana Premier League ambayo imeanza 1992, lakini pia Division 1 ambayo ilikuwepo tangu hicho kipindi cha nyuma. Manchester United msimu wa 1973 alishuka daraja, na mara baada ya kushuka daraja basi alikaa msimu mmoja akapanda tena, na misimu miwili baadaye basi ndipo TOTTENHAM HOTSPUR pia alishuka daraja msimu wa 1976 na akaja kurudi tena msimu wa 1978 79. So mara baada ya kurudi hapo Tottenham ilikuwa haijashuka daraja mpaka leo unavyozungumza, lakini mara baada ya hii misimu 48 wanakwenda kushuka daraja huu msimu. Mara baada ya kushangazwa hii game dhidi ya Sunderland chuma 1-0, hapo basi mimi binafsi kama mchambuzi wako nchini Tanzania naweka asilimia 80 plus za TOTTENHAM HOTSPUR kushuka daraja, si mchezo. So wamekaa misimu mingi zaidi kwenye ligi pale nchini Uingereza, lakini watakwenda kushuka daraja, na hii ni mara baada ya Manchester City pia kumshuhudia kushuka daraja 2000 2001, lakini pia hata Aston Villa 2015 na 16 na Clean Sports to the world.